Vincent Odor. Katika taarifa nyingine, mtazamaji, mtihani wa kwanza wa majaribio kwa wanafunzi wa darasa la tatu unaendelea kote nchini.
NTV imetembelea baadhi ya shule na kuona jinsi majaribio hayo yanasimamiwa na changamoto zilizoko. Huyu hapa Kaltun Jama na taarifa hiyo.
Wanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi ya Lakewood Premier katika mtaa wa Utawala ni miongoni mwa kundi la kwanza linalotahiniwa chini ya mfumo mpya wa elimu wa CBC. Mtihani wa majaribio unafanywa na zaidi ya wanafunzi milioni 1 na unalenga kusaidia serikali kubaini ni wapi kunastahili kufanyiwa mabadiliko.
We revised in the morning and we also read our books before we started the exam. The revision time was nice. Everything that was on the paper, we read while we were doing our revision.
The exam was fine. It was not hard.
This exam is important to the pupils and also to the teachers because it is monitoring the progress of each and every pupil. We are going to assess them. We see how far we have gone in implementing the new curriculum.
Ni siku ya kwanza ya wanafunzi wa darasa la tatu kufanyiwa tathmini. Hata hivyo, tofauti na taswira ya mtihani mingine ya kitaifa, hakuna ulinzi mkali shuleni.
We have downloaded the exam from the portal and we have given the pupils the exam to do. We have started today.
Ingawa serikali inadai si mtihani, shule zote zimefanya mtihani wa aina moja, mtihani wa hisabati. Majaribio haya si kwa wanafunzi pekee bali pia ni kwa usimamizi wa shule na walimu. Je, utekelezaji wa mtaala mpya unafanyika kama inavyopaswa na changamoto ni nini?
We started off very well since morning. They've been doing mathematics activities and they are really enjoying it. It's a normal, just like any other assessment we've been doing.
Kuandika ni kwingi. Kila wakati mtoto akifanya kitu lazima uweze kuandika, kumpa alama zile wanataka kwa kila mtoto na kila siku. Hiyo ni kazi nyingi. Na pia kuna vitu vinaitwa schemes of work, lesson plan, pia wameleta kazi nyingi sana. Sasa kama ni sahi mwalimu ana kazi nyingi kushinda hapa awali.
Kama wangekuwa na watoto 30 30 hivi kwa darasa ingekuwa vizuri, lakini sasa inakuwa ni watoto 50, mtu anakuwa nao 50 na kitu, na kazi yenyewe si rahisi.
Mtihani unaendelea. Kaltun Jama.